الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر وأراد شكورا. وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده، محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار وعلى المهاجرين والأنصار وصلى عليهم الأبرار واتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر. أيها الأحبة، أوصيكم ونفسي المقصرة تقوى الله عز وجل. اتقوا الله سبحانه وتعالى واعلموا أنكم ملاقوه. Ndugu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unwani ya muhadhara, kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anaangamiza kijiji wala angamizi mji? Neno qarya au kijiji katika Qur'ani Allah ametaja mara 33 na mji katika Qur'ani Allah ametaja mara 17. Qur'ani mara nyingine, ndugu zangu Waislamu, anatumia neno kijiji ambaye Kiarabu ni qarya, anakusudia mji, na mara nyingine inataja mji anakusudia kijiji. Yani katika lugha ya Qur'ani au desturi ya Qur'ani, kwake yeye hatofautishi baina mji na kijiji kwa jumla. Neno qarya au qura imekuja katika sehemu mbili, wanasema ulama, sema alqarya jaat min alqura bimaana alqira. Neno qira inakusudia chakula ya wageni. Mwingine anasema qira au alqarya jaat min alistiqrar, kutulia. Watu wa mji wanatulia, hawahami kama watu wa badui ambayo hasa watu wanachunga mbuzi au ngamia, hawatulii sehemu. Maana wao wanafuata nini? Mvua, kila sehemu kwa mvua wanahamia. Na neno Madina ambaye ni mji, wanasema ulama imekuja katika vile vile mtu amekaa sehemu fulani hajahama hama. Sasa qarya na Madina inakaribiana karibiana sana, lakini unaona desturi ya Qur'ani, huwezi kuona Allah Taala anasema yeye angamiza mji, anasema kijiji. Na sisi tunajua urfu ya sivi, qarya ni ndogo na Madina ni mji ni kubwa. Mwingine anasema mji inaitwa nyumbani yao, nyumbani ya mji ili imeshikana shikana, hakuna nafasi, inaitwa mji. Lakini qarya yuko nyumba lakini ina nafasi baina yao. Wote ni hii urfu sasa hivi Arabu hivi baina qarya kijiji na mji wanatofautisha. Katika Qur'ani unaona Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati anaongea na Mtume sasa anamwambia litundhira umma alqura wa man hawlaha, mkutuma wewe Mtume Muhammad sallam ile umhadhirishe, umfikishie ujumbe, umhadhirishe katika indhar, katika adhabu ya Allah na iqabu ya Allah. Mama wa mji, mama wa mji ni Makka, ummul qura wa man hawlaha, na watu wamemzunguka mji wa Makka. Sasa lakini huwezi kuona katika Qur'ani Allah anaangamiza Madina, huwezi kuona. Taja hapa aya mbalimbali Allah ameangamiza qarya au qura ambaye Kiswahili ni kijiji wala sio mji.
Wakati gani anaangamiza Allah Taala kijiji, ndugu zanguni? Hata kama mji mkubwa, hata kama mji mkubwa, Allah anamita kijiji maadama watu wamekaa, watu wanakaa katika ile mji hii wamekubaliana kitu fulani mbaya, ima wamekufuru kwa nabii, waleta inadi, waleta kibri, au wanafanya kitu chafu, Allah anamita kijiji. Lakini katika hapo hapo kijiji ile Allah kamita kijiji katika sura hii, kwa sura moja utaona hapa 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 anabadilisha anamita mji. Yani unaona katika sura Yasin Allah asema wadrib lahum mathalan ashab alqarya idh jaahum mursalun, hebu mtajie Mtume Muhammad, fahamisha watu wako, watu wa kijiji fulani, kamita qarya, qarya ni kijiji. Ijaahum almursalun, wamekuja kwao nini? Manabii. Wamefanya nini? Wamekadhibisha nabii hao. Fa'azazna bithalith, nabii wawili fakadhabuhuma fa'azazna bithalith, tumeongeza nabii tatu. Yani Allah ametuma katika kijiji hii mtume moja, hawamkubali, mkadhibisha, mkataa. Lakini Allah ameongeza sapota kwa nabii hii, nabii mwingine amekuja, mtume mwingine ametuma mpaka ya tatu, mkadhibisha mtume wa Allah watatu, Allah kamita nini? Qarya, kijiji. Wadrib lahum mathalan ashab alqarya jaahum almursalun. Na katika hii sura Yasin yenyewe, wakati imetoka mtu mmoja katika kijiji hii, anakaa katika kijiji lakini sehemu mbali, kutoka sehemu mbali amekuja mbio wa mtume hao. Hapo hapo Allah amebadilisha kijiji kamita mji. Kitu pamoja hapo hapo. Maana yake nini? Wakati wao wamekubali wote kibri na inadi kukadhibisha mtume wa Allah watatu, Allah kamita qarya, kijiji. Lakini imetoka mtu mmoja katika wao ameamini Mungu. Wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a, min aqsa almadina, kamita nini? Mji. Katika sentensi ile ile, wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a qala ya qaumi tabi'u almursalin. Kutoka katika mji ile ile mtu anakaa mbali, kaja kawaambia, watu wangu, fuateni mtume wa Allah, mbona unamkadhibisha? Ngobeni Mungu. Tabi'u man la yasalukum ajr, mfuateni watu ambaye hawataki kwenu ujira, hawataki hela. Baadhi mufassirin wanasema wamemua, bala ameingia kaburini na Allah amemwingia akamwambia tangia peponi, akasema ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waja'alani minal laita, watu wangu wanajua mimi wamine mimi ingie peponi. Maana yeye wakati katoka kwanza Qur'ani akatumia wajaa min aqsa almadina, aqsa Kiarabu katika kijiji hii anakaa mbali, yas'a anakuja mbio. Lakini sura al-Qasas unaona sentensi ile ile, katoka mtu katoka katika mji mbali mtu, lakini sura al-Qasas ametanguliza mtu, katoka mtu katika mji anakaa mbali. Tumeelewa? Katika Qasas Mungu anasema wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a, amekuja mtu anakaa katika mji ile, anakaa mbali, mbaki kwa mbali, kaja na ambio, anakuja kwa Sayyidina Musa. Hii Qasas anaambia innal qaum la yatamiruna bik, anaambia si bana, watu watu Firaun wanajiandaa watufanye wewe vitimbi, watakuua wewe, watakufanya vibaya, na kwamba nasaha toka katika mji hili. Ile katanguliza mume, yani katanguliza rajul, mtu, wajaa rajulun min aqsa madina. Lakini surati Yasin katanguliza mji, wajaa, amekuja, anakaa nyumba yake mbali mtu, kama Kiswahili itakaa vizuri. Tofauti yake nini? Ulama wengine wanasema katika surati Yasin inaonekana huyu mtu yuko katika kabila hawa watu, nasema akasema watu wangu mfuateni manabii wa Allah. Wengine wanasema pana, watu lugha wanasema pana, imekuja kwangu watu wa Dar es Salaam, au kaja mtu kutoka Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam kaja mtu, ni Kiarabu ni difference. Kutoka Dar es Salaam kaja mtu na kaja mtu kutoka Dar es Salaam, tofauti yake nini? Tofauti yake kama inasema kutoka Dar es Salaam kaja mtu, huyu mtu amekuja kutoka Dar es Salaam moja kwa moja, yeye atakuwa mtu wa Dar es Salaam, sio mtu wa Dar es Salaam, sio hoja. Madama amekuja kutoka kupitia Dar es Salaam, tunasema kutoka Dar es Salaam kaja mtu kwao. Lakini wanakuja mtu asili yake kutoka yeye mtu kwake anakaa Dar es Salaam, lakini wakati anakuja kwako hajaja kutoka Dar es Salaam moja kwa moja, kabisa sehemu nyingi kutoka Omani kabisa kwako. Unasema amekuja mtu ya Dar es Salaam kwangu. Sio leo lugha tofauti yake. Tunaona Waislamu surati Yasin, Allah wakati watu hao wamemkadhibisha mtume wa Allah tena watatu, Allah kamita sehemu anakaa, kamita kijiji. Wakati ametoka mtu mmoja kutoka hao watu wameamini Mungu na mtume wa Allah Taala watatu, Allah kamita hapo hapo mji. Na hii katika surati Yasin ina faida. Wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a, inaweka wazi kabisa mtu kufikishia dini ya Allah lazima afanye juhudi. Huyu mtoka mbali mtu tena amedhihirisha yeye imani yake, hajagopa, na najua yeye watawawa hapa, na kweli umewawa. Daka athibitishe imani yake na amsapoti mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sura al-Kahf inafanana vile vile. Unaona katika sura al-Kahf, katika hao kijiji wamekataa kumkaribisha Sayyidina al-Khidr na Sayyidina Musa alayhi salam, Allah kamita kijiji. Mungu anasema fantalaqa, wameendelea kutembea nani? Sayyidina Khidr na Musa alayhi salam. Hatta idha ataya ahla qarya, mpaka imekuja katika watu wa kijiji. Umefika kijiji inaishi watu. Istat'ama ahlaha, wameomba watu kijiji, sisi bana wageni, tuna chakula, taka msaada wa chakula. Allah anasema fa abau an yudayifuhuma, wamekataa kumkaribisha. Hawa watu wabaya wazuri, mabahili hao, hata kumkaribisha wageni. Na sisi sema mgeni njoo, njoo mwenyeji apone, sio hawafaidike. Sasa hao shida yao hawajamkaribisha wageni, na hii ni aibu. Watu bakhili. Madama watu wa kijiji hao wote wamekubaliana ubakhili, Allah kamita nini? Kijiji, qarya. Lakini angalia wakati Khidr alayhi salam anaamba tafsiri Musa, kwa nini yeye ametoboa jihazi, kwa nini kaua mtoto mdogo, kwa nini yeye amejenga ukuta bila ujura, bila hela au bila mukabil. Akamwambia nini? Wa amma aljidaru Kuhusu ukuta, fakana lighulamaini yatimaini fil madina, ile katika ukuta hii ilikuwa watoto wa yatima wawili katika mji. Hapa Allah kamita kabla muda, kamita nini? Kijiji, na chini yake iko hazina ina hela, na wao hawajui. Lakini wakana abuhuma saliha, hakika baba yao alikuwa mtu mwema. Madamu watoto wa yatima hao baba wao mwema ni na wao wema. Sasa wakati anataja watu wawili wa yatima wawili wema katika kijiji hii ambaye ni bahili, hajamkaribisha wageni, kamba jina nini? Madina, mji. Wakana tahtahu kanzun lahuma wakana abuhuma salihan. Zanguni Waislamu, wakana abuhuma salihan, da kila moja uwe wewe baba mwema au mama mwema, wala usigobe watoto wako baada kufa wewe hawezi kuteseka na hawezi kupata shida yote, madama wewe umeishi duniani ulikuwa mtu mwema. Mbona baba yao mtu mwema amekufa na wao wadogo, Allah amemtoa Nabii Musa na Khidr mbali ili afanyeje? Wamsaidie wao. Na Allah katika sura An-Nisa anasema walladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Makweli watu, mtu wakati anaona yeye mzee na anakufa, yuko katika sakaratul maut, na yeye kaacha watoto wake watoto wadogo dogo, amefikiria mimi naondoka duniani, watoto wangu wadogo wadogo sana, sina mali, sina ndugu anamsaidia, na au ndugu yangu hawezi kumsaidia watoto wangu. Yani kahuzunika na atamwacha watoto wake, baada ya kufa yeye hakuna mtu anamsaidia. Mungu anasema nini? Huyu mtu afanye nini ili baada ya kufa yeye watoto wake asipate shida? Walladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Watu uko hai, uwe mcha Mungu na maneno yako awe maneno ina mashiko, maneno yamenyoka, sio maneno ovyo. Unasema tu maneno wala hujui, maneno haina mguu wala haina kichwa. Wakana abuhuma salihan, nimemsaidia watoto wapate msaada, wapate mali yao. Na Khidr na Musa wamejenga ukuta bila ujra. Sisi takia leo tuwe wema, ili baada ya kufa sisi watoto wetu asipate shida. Katika Qur'an, ndugu zangu Waislamu, hata kijiji nimesema kwanza usahau kijiji, anamita mji kijiji, kama watu wa mji ile au kijiji ile wakubaliana katika dhulma au kufru au fisadi, anamita kijiji. Maanake wao ni hata kama mji mkubwa wadogo, hawajakubali maneno ya Allah Subhanahu. Hata kijiji hii kama watu wake Allah wameangamiza, haishi watu wako manyumba tupu tu, Qur'an anamita kijiji vile vile. Au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, mtu kapita katika kijiji ambaye watu wake hawapo, wote wamekufa, amita kijiji, hata watu haishi, hawezi kumita mji. Tangu Waislamu, Nabii Lut alayhi salam, sura al-Anbiya, tunajua watu Lut watu aina gani, wanafanya vitendo ambayo mbaya sana, kuingiliana wanaume na wanaume. Kinaangalia Allah Subhanahu wakati anatoa story hii anasema wanajainahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'ith, tuokoa sisi, Allah sema Lut alayhi salam katika kijiji ambayo wanafanya chafu. Tumita kijiji, maana watu wake wote wamekubaliana kitu cha chafu.
Maana Mungu kamita kijiji. Sura Muhammad, wakati watu Makka wamekubaliana wote kitu mbaya, kataa da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, maabudu Mungu mmoja tu, wamekataa wote, wamekubaliana katika dhulma hii na wamtesa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake. Allah wakati Mtume anatoka Makka kamwambia nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mungu anamwambia Mtume Muhammad, kijiji hao watu wamekutoa katika mji Makka, wanadhania wao wana nguvu, lakini wao wamesahau sisi kijiji kama wao zaidi ya wao nguvu, sisi tumeangamiza. Hawajui. Maana Mungu anasema ka'ayyi min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka fala nasira lahum. Mungu Mtume Muhammad hao wa Makka wamekutoa wewe na wanaamini wao kina Abi Jahl, Abu Lahab, wa wazee wa nguvu, watu wa mji, watu wa mtoa, watu wamefukuza. Allah sema mimi naweza kuangamiza, bali tumeangamiza sisi watu wana kijiji jeuri ukubwa kuliko wao hata katika mwili. Kwa Muad ilikuwa mtu mmoja urefu wake mita 10, na Allah akamtumia upepo kali mpaka Allah katika Qur'ani anatoa wasfu, upepo anambeba mtu juu na katika nusu, alafu anaanguka, anamshusha upepo ardhi. Wakati anaanguka ardhi, huyu mwili wake Allah akatoa mfano kama gogo ya mtende inaanguka ardhini, annahu a'jazu nakhlin khawiya. Ulikuwa watu na warefu sana. Imekuja hadithi Mtume anasema inna Allah khalaqa Adam, Allah ameumba baba yetu Adam alayhi salam 60 dhira'an fil hawa, alikuwa na futi 60 baba yetu Adam. Allah ameumba hivi hivi. Na riwaya nyingine katika Sunan Mtume anasema upana wake ilikuwa futi 7. Na Mtume anasema watu hawaingii peponi, tujalie mimi na wewe na watu wanasikiliza na wanaona na wazazi wetu inshallah katika watu wa pepo. Mtume anasema na Waislamu hawaingii peponi ila wanaingia katika mwili urefu ya na upana ya baba yetu Adam. Hadithi Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kana Adam 60 dhira'an fil hawa, yani urefu nenda hewani. Wama zala an-nasu yanqusuna mundu dhaka, yani baada ya Adam kila kuja kizazi Adam watu wanapungua mpaka leo tumefika sisi, ngine lita nani mita moja, ngine nusu lita, nusu mita, mpaka ingine inaitwa kiroba, sio inaitwa nini, watu washapungua. Lakini baba yetu Adam alikuwa ni mrefu sana alayhi salam. Sasa Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angalia hao watu wa Makka wanaamini wao wako wana nguvu, hawajui sisi tumeangamiza watu wa kijiji ambao wana nguvu kuliko wao. Allah ameangamiza subhanahu wa ta'ala. Katika Qur'ani unaona katika sura Al-Qasas Qarun ilikuwa katika kabila ya na Qarun kana min qaumi Musa, ilikuwa katika qaumi Musa, ni Bani Israili huyu, lakini kamfuata Firaun. Kamfuata nani? Firaun. Na hapa kumbukeni nimesema katika sura Qasas, kaja mtu katika ambaye watu wa Firaun anamwambia Musa ambaye ameamini, anaficha imani yake, yaktumu imana. Wajaa rajulun min aqsa al-madina yas'a, huyu mtu wa Musa akamwambia siri, hawa watu wanapanga mambo dhidi yako, ndio katika mji hii haraka, mimi nakupa nasaha.
Huyu katika Qibt kama amini Musa, na huyu katika Bani Israil, katika watu wa Musa, kabila ya Musa, kama amini Firaun. Ukufuru jamani na ukafiri haina kabila. Qarun alikuwa na hela, lakini anapata kibri sana. Na Allah Subhanahu wakati anataja mali ya Allah amempa Qarun, anasema funguo ya store yake amejaa mali na dhahabu na diamond na kila kitu. Ndikuja watu 10 wanaume vijana 10 barabaru, hawezi kubeba ile funguo. Baadhi ya ulama wanasema funguo ilikuwa sio nani chuma, ilikuwa katika ngozi ambayo ni ngumu. Baadhi mfasiri wanasema hivi, wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil-usbati ulul quwwa. Sasa Musa akamwambia la tafrah, usifurahi furahi, usikufurahishe sana mali yako hii. Allah hapendi mtu furahia mali yake na dharau watu, anaona kila kitu mali. Na watu wengi si ila marahima rabbi wanampima mtu kwa hela yake. Mtu ana hela na mishimu, kana hela na mishimu, sio sahihi. Mizani wa Allah sio hii. Kama ni hela inampa mtu cheo, ilikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa tajiri. Sasa Musa akamwambia, ngoja Mungu, usifurahi, usifanye fisadi katika ardhi. Sasa mimi mali hii nimepata katika elimu na nguvu yangu. Mimi msomi bana, mimi sio mjinga. Haya, na watitu ala ilmi indi. Kifupi, siku moja kafanya kama maonyesho hivi, kapita mbele ya watu, ana mafarasi mengi, inavuta ile kama mkokoteni hivi, unajua hivi, imejaa mali yake, kina mama, dhahabu, kila kitu, anaonesha watu. Watu kama wameona mali anayo Qarun, na ambitia mji ili watu wote wanaona, watu wamekuwa A na B. Watu wa dunia kama kawaida yao wameshangaa, wamechanganyikiwa, wanasema ya laita lana mithla ma utiya Qarun. Laiti sisi tupate mali kama Qarun anayo. Innahu ladhu hadhin adhim, kwa hakika ana hadhi kubwa, mejaliwa huyu. Lakini watu wana imani thabiti, watu wa ilmu, watu wa ulama ambayo wanafanya kazi ilmu yao, haja athirika wala hajachanganyikiwa kwa mali ya Qarun. Unajua hii dunia sehemu ya kupita, wala hamsaidii kitu chochote. Waqala alladhina utul ilma wailakum thawabu Allahi khairun liman amana wa amila salihan wala yulqaha illa as-sabirun. Ngobeni Mungu, Qarun ana nini huyu kafiri kabisa huyu? Mali yake sikudanganyeni nyinyi. Ngobeni Mungu, rudini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amejiandaa kwa watu muumini peponi kitu nzuri kuliko hii mara bilioni 1. Siku nyingine Qarun ametoka na mali yake, kama amefanya ile maonyesho na kibri. Mungu asema fakhasafna bihi wa bidari al-ard. Allah amemeza ardhi, imemeza Qarun na mali yake yote. Kana Mungu atakusema mimi sina shida ya Qarun na mali yake. Mungu kwani hujaacha mali maskini atumie? Sisi hatuna shida na Qarun na mali yake. Fakhasafna bihi wa bidarihi, manyumba yake yote al-ard. Watu jana ilikuwa da, huyu ana bahati, huyu ana bahati, umechanganyikiwa, umejichanji hapa hapa, umebadilika hapa. Ni tabia ya binadamu. Yeye anasema hivi, baada muda shabadilika, sio yeye. Waika anna Allah yabsutu rizqa liman shaa min ibadihi wa yaqdir laula amanna Allahu alayna khasafa bina. Da, afadhali bana, afadhali sisi tuna bahati sana, kama ilikuwa sisi pamoja na Qarun, ilikuwa sisi na sisi changamia. Alhamdulillah sisi hatuko naye. Mbona juzi anasema yeye unatamani kama ni tabia ya binadamu. Kudanganya dunia ni sehemu ya kupita. Ndugu zangu Waislamu, narudia tena, Qur'ani Anamita kijiji kama watu wa kijiji hao wamekubaliana kwa kufri, kwa uchafu, kwa inadi, Allah anamita kijiji. Katika hao hao watu katika kijiji hao hao umetokea mtu Muislamu, Allah anaita mji. Allah kama yuko kijiji yuko Waislamu ambaye sio Waislamu, anamita mji. Maana wako ahlul khair, mita mji. Kama katika surati Tauba Allah sema wa mimman hawlakum min al-a'rab munafiqun wa min ahli al-madinati maradu ala an-nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Katika Mtume Muhammad katika Madina, kaita Madina ini Yathrib, Madina Allah kaita Madina, Madina mji wa Madina. Wako munafiqin, wako kafiri, lakini wako Waislamu, kamita mji, hajamita kijiji. Katika sura aya nyingine Allah anasema kwa sura Isra, wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha qabla yawm al-qiyamah au mu'adhibuha 'adhaban shadida kana dhalika fil kitabi mastura. Mungu anasema na hakuna kijiji yeyote sisi tuangamiza kabla siku kiyama na watapata adhabu. Au kijiji kama unaangalia aya ulikuwa wamekataa dini ya Allah na wamekufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Imana Mungu kabisa kijiji na Mungu ameangamiza kabisa. Kabla aya hii unaona qul fad'u alladhina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfa ad-dhurri ankum wala tahwila. Mungu anamwambia hao, nyinyi unamwabudu hao masanamu, anaweza atakusaidieni nini? Masanamu hawezi kupa manufaa wala hawezi kukudhuru. Baadaye akasema sisi kijiji yote tabia yake hii tangamiza kabla siku kiyama. Vile vile ndugu Waislamu, Mungu katika suratu katika aya Qur'ani anasema sura Isra, wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqa 'alayha alqawl fadammarnaha tadmira. Mungu anasema kama sisi tunataka tuangamize kijiji qarya, amarna mutrafiha. Amarna mutrafiha kwa lugha ya Kiarabu sio mutrafiha, maana watu wana neema, wana hela. Mara nyingi watu wana neema ya hela, watajiri kama hawaogopi Mungu, wanaleta fisadi katika mji. Sasa aya asielewe mtu vibaya. Aya anasema Mungu ameamrisha hao watu wana neema wana hela katika kijiji wafanye fisadi. Allah hawezi kuamrisha kitu fisadi. Lakini lugha ya Kiarabu inasema ya fulan amartuka fa'asait, nimekuamrisha mimi umeasi. Hata Kiswahili nafikiri ilipatikana, maana nimekuamrisha mimi ile umtii ufanye taa unyoke, lakini wewe umeasi. Amina jumla mahdhufa, amarna mutrafi ay bitaa, nimeamrisha watu wafanye amtii Mola, lakini wao wameasi Mola. Wewe mimi kijana wako, kijana Muhammad, mimi mshakuhadhirisha umeangamia, au mimi mshakuamrisha umeangamia. Maana nini? Mshakuamrisha mimi usifanye hivi, wewe umeangamia hapa. Lugha ya Kiarabu ni nini? Amarna mutrafiha ay bitaa, wao fafasaqu fiha, waleta fiski na fisadi. Allah Mungu asema ameangamiza wote. Ushahidi katika aya hii, idha aradna wa idha aradna an nuhlika qaryatan, kama daga hizi angamize kijiji, anatumia neno kijiji, hasemi mji. Na Allah amepiga mfano, وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف ما كانوا يصنعون. Kijiji Allah anasema hiyo kijiji Allah ameimba, walikuwa watu wake wanaishi kwa utulivu, riziki yao wanapata raha, mustarehe. Allah ameimba neema mbali mbali, lakini wao wamekufuru katika neema hii. Na katika dini yetu ni Waislamu yuko kufuru inaitwa kufuru neema. Watu shazoea kufuru, kufuru Mungu ndio ipo. Neno asal kufuru katika Arabu imekuja mtu anafunika kitu fulani. Mtu kafiri, mtu kafiri yeye amefunika haki ya Mungu kwake, hataki kuona wala hataki kufuata.
Sura Inna Fatahna mwisho mwisho unaona Allah Subhanahu anasema yujibu zurraa, wakati anasema al-kuffara nabatu. Kufara sio kafiri huyu, watu wa shamba. Allah kamita kafiri hapa, anakaona na tabia wakati mavuno yao wamebata wanaficha katika chini ya ardhi, ile wakati wa hakuna mvua wanatumia, sio wafanya hivi. Sasa kufunika kuficha ile mazao yao, Allah ameita kafiri, sio maana yake kafiri. Yujibu al-kuffar nabatu au zurraa nabatuhu liyaqida bihim al-kuffar, inakusudia hapa ni hawa. Sasa neno kufuru Kiarabu maana yake nini zanguni? Kufunika kitu. Hata hii ni nini ya simu hii cover, Kiarabu ni kufuru, maana yake amefunika nini? Simu. Neno kufuru imekuja kwa nini? Kufunika, taghtia. Sasa kama mtu Allah amempa neema, Allah amekupa amani katika nchi yako, una neema, una afya, una kila kitu, kwa nini unavuruga? Maana wewe unakufuru katika neema ya Allah. Na Allah katika Qur'an anasema alam tara ila alladhina badalu ni'mata Allahi kufra wa ahallu qawmahum dar al-bawar. Ewe Mtume Muhammad, alam ta'lam, unajua kweli uko watu badalu, umebadilisha ni'mata Allahi kufran, neema ya Allah ameimba Allah Taala wamekufuru. Sasa ulama wanaita kufuru neema, watu wasikufuru neema. Sisi nchi yetu Tanzania au Zanzibar tuna neema, utakujua neema hii, wala usiulize mimi. Ingia katika YouTube, ingia watu Sudani jinsi wanalalamika maskini Mungu. Muulize watu wa Somalia wanatamani Siad Barre arudi katika kaburini afufuke tena amhukumu. Muulize watu Tunisia, muulize watu Yemen kwetu, watu wanateseka sana. Sasa watu na saha wangu mimi, amani ni katika neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasema hao kijiji hawajamshukuru Mungu, hawajajua thamani wa neema wanayo. Leo tunasali hapa, wana nyumbani, wala ugopi mtu unasema katikati hapa ana bunduki au nini. Angalia jirani yetu, ndugu yetu Kenya, na vurugu. Kama Mungu aambe amani, hao ndugu yetu ni jirani yetu na nchi yote duniani. Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala tunaomba amrudishie amani katika nchi yao. Katika watu Makka Allah amempa neema, Allah anamkumbusha watu Makka neema Allah amempa watu Makka ambao watu kijiji kingine hawajapata au mji mwingine hawajapata. Allah anawaambia awalam numakkin lahum haraman amina, hawajui sisi tumemakinisha hao, tumempa Makka ambaye amin. Awalam yarau anna ja'alna haraman amina, hawajui kama tumejalia Makka sehemu ya amani. Amani neema ndugu zanguni. Maana Mtume anasema man bata aminan fi sirbihi muafan fi badanihi indahu quta yawmihi laqad malaka ad-dunya bihadafiriha, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yoyote amelala sehemu yake yeye anakaa, analala wala hagopi kitu, wala hana wasiwasi. Yeye hana wasiwasi mtu anavunja mlango anaingia jambazi, wala hana wasiwasi nyumba hii ina uweni itashuka hapa mzinga au skadi au bomu, kama ndugu zetu sivi wa Gaza hawalali vizuri, maskini Mungu. Kwamba Allah ampe nusra, Allah yansur ikhwana fi Palestine ala al-yahud al-mu'tadin. Allahumma alayka bil yahud wa man awanahum wa man nasarahum. Allahumma iqta' dabirahum wastasil shafatahum. Uislamu yote kiwa waambie ndugu zao, nyumba inaporomoka, watu wako chini, si miezi miaka mbili iko chini, maiti kutolewa hawezi kutolewa. Nimeona clip moja, wallahi mtu mmoja anasema, Mungu, mimi niko nyumbani yangu hapa, kama leo kifo yangu basi nipe shahada. Anaomba yeye watoto wake wanalia, anaweza ndege au nini wanampiga mabomu nyumba watu maskini ambayo hawana kitu chochote. Huwezi kujua ndugu zanguni amani mpaka ukose, huwezi kujua afya mpaka ukose.
Watu wasichezee neema ya Allah, amani ambayo wanayo. Kila Muislamu aendelee kulinda nchi yao na amani, naombe Mungu amani hii asiondoke kwako, kwetu. Mungu anasema yuko kijiji, Allah amempa neema na amani, fakafarat bi an'amillah, umekufuru katika neema. Kufuru manake mara nyingine neema unayo hujui, unakufuru, ni kufuru, sio kufuru katika Uislamu. Kafarat bi an'amillah faadhaqa Allah, Mungu kamwonyesha umeonja libasa aljui wal khawf, wamevaa njaa na wamevaa hofu. Maana nini? Kama wewe uvani nguo, sio kama nguo wako wewe huwezi kukaa mbali na nguo, na wao na njaa wameshikana hivi na hofu hivi, yani kila wakati wana njaa na kila wakati wana hofu. Ndugu Waislamu, Mungu aya nyingine katika suratul Kahf anasema wa tilka alqura ahlaknahum lamma zalamu, wale wajiji wa kijiji tumeangamiza sisi baada ya kufanya dhulm, ni kufru. Aya yote hapa nasoma ndugu zanguni, maana yake nini? Allah anaangamiza nini? Kijiji ambaye anasema kijiji, tumeita kijiji, Qur'an inaita kijiji, wamekubaliana katika kitu moja, imma wabakhili, imma wamekataa dini ya Allah, au wamefanya uchafu kama watu wa Lut, Allah anamfanyia kuangamiza. Na Quraysh umesema kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala amemchagua unabii Muhammad tu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wao katika mji wa Makka na mji wa Taif watu wana heshima yao, kwa nini Allah amchagua hao watu? Wasema waqalu laula nuzila alquranu ala rajulin min alqaryatayn azim, kwani Qur'ani hajamshusha katika watu wanaume wawili ambaye wakati wao walikuwa wana heshima kwao. Mji mbili manake wanakusudia na sababu Kathir, Makka na Taif. Baadhi mufasiri wanasema mmoja anaitwa Walid bin Mughira yuko Makka, na Urwa bin Mas'ud al-Thaqafi wanasema yuko Taif. Hawa walikuwa wakati ile ni wanamheshimu Quraysh. Kwa nini hawajashusha katika hawa watu wawili? Wanataka kumpangia Mungu wao. Allahu a'lamu haythu yaj'al risalata, yeye anajua, yeye anachagua nani Mungu. Lakini mbinguni kama inasambaa katika baina yetu sisi maasi na dhambi na liwati na zina na kitu yote, itakuja Allah ataangamiza watu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam muomba Allah subhanahu wa ta'ala asiangamize ummatu huu kwa njaa au kitu chochote, kama Allah ameangamiza wa umati au umati ambaye ametangulia sisi, wa qaumu Ad, Thamud ila akhiri. Na Mungu amekubali hivi. Mtume sasa katika hadithi sahih Bukhari wa Muslim, nimeomba Allah subhanahu wa ta'ala asiangamize umati wangu katika njaa, yani kufa wote, au adui kutoka nje aangamize umati wangu. Amekubali hii, Mungu amekubali. Nimeomba Allah Taala asijalie baina yao ikhtilafu, nikatalia ummatu Muhammad sallam itadhuufika katika baina yao, hawezi kuja adui kutoka nje kuangamiza, never. Mfano wa kubena sisi hivi, angalia watu wako Gaza wana nguvu gani? Wana nguvu gani? Umeshinda Israeli kuingia na nini? Sio unaona katika TV pamoja wamevunja manyumba, wameua watoto, wameua kina mama, wameua watu ambao hawana hatia wa raia. Kama moja hivi wameshinda kufika mpaka kutawala kule. Lakini hatari ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam udhaifu wake itakuja kwa baina ya umma huu. Nasaha wangu, mtu asi yeye kuzidisha kufarakisha umma, mtu awe kukusanya umma, nasaha umma, kuelekeza umma.
Leo kila kundi yeye anaona yuko sawa, ingine hayuko sawa, sio sahihi. Na hao ndugu zako Ahlus-Sunna wal Jamaa, kila mmoja unaona leo kullu hizba ladayhim farihun, yeye anaona jamaa zake na kundi yake ni yuko sawa, ingine wote mpaka siku hizi unaona jina ya ajabu ajabu. Mimi sitakutaja jina, hawa namba jina hao, hawa namba jina hao. Wakati Mungu anasema sisi Waislamu ya nini? Mimi niko sawa sawa, wewe na jamaa yako uko sawa, uko straight. Sasa kuuliza swali, ni umekamilika mia mia? Hujakamilika. Sio una pungufu, na watu wengine wana pungufu. Kama unataka kurekebisha, rekebisha kwa nasaha. Kila kundi ana khairi, Ahlus-Sunna wal Jamaa wana khairi, wana mambo mengi wanafanya. Wewe taja mambo khairi, nasema mambo pungufu, mbe nasaha tu, lakini usizidishe wewe kugawa umma huu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika sura An'am, Waislamu ambaye wana tafarukiana baina yao, huyu anadai yuko sawa, huyu anadai huyu akapotea. Allah anaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hao na wewe wako mbali na wewe. Alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Kuna mtu amekamilika, wewe mrekebisha mtu kwa njia ya nasaha, mfuate, mwambie. Na Mtume anasema dinu nasiha. Ndio Waislamu, unaona ugonjwa umezidi usikizi, ugonjwa ajabu ajabu. Unaona usikizi watoto na miaka 5 na sukari, ugonjwa sukari, ndio ajabu ajabu. Ugonjwa nyingine hata madaktari hawajui, sema hii mpya kwetu, sababu watu wamekithirisha maasi. Hawezi kuja Allah kuangamiza umma huu kama ameangamiza watu wa kabla yetu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamwomba Allah Taala umma hii asiangamize kama watu kabla yetu. Muona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni zaka sisi tumsalie sana, tufuate njia yake, ni mtume wa rahma. Na katika Qur'ani huwezi kukuta Allah anamwita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jina lake, kumita huwezi kuona. Lakini unaona katika Qur'ani Mungu asema ya Adam, ya Ibrahim, ipo saddaqta ruya, ya Yahya khudh alkitab, lakini ya Muhammad huwezi kuona. Allah kama anamwita Mtume sallallahu alaihi wasallam kumita, anamwita kwa cheo anayo, ya ayuha ar-rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya ayuha an-nabiy lima tuharrim ma halala Allahu lak. Nabii rusuli cheo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama anatoa taarifa kwa Muhammad, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul ma kana Muhammad aba ahad min rijalikum. Yani anatoa tu habari, lakini kumita hawezi kumita kwa jina lake. Na huyu rehema katika umma hii sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi tumfuate njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna sehemu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaongea na watu ukali au kafanya hivi, huwezi kuona, bali kuwa mtu pole sana. Maana Mungu anasema wa ima rahmatin min Allah linta lahum wa kunta faddan qalbi alqalbi lamfaddu min hawlik. Hadithi nyingine Mtume anasema Allah ameipa mimi Madina, utitu qarya taakulu almudun, inamla mji. Anakusudia utukufu wa Madina. Na hadithi baadhi ya ulama wanasema sahihi ka Shawkani wa ghairihim rahmatullahi alayhim. Imana Allah anasema wama kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim, hawezekana Mtume Muhammad Allah atangamiza umma huu na wewe uko baina yao. Katika aya hii yasema na Allah hawezi kuangamiza watu wakati wao wanastaghfir Mungu, wanaomba msamaha Mungu. Ugonjwa hii, kila kitu bei inapanda, kila sehemu yuko duniani vita, vurugu, wote sababu ya vitendo ya binadamu wanafanya leo. Leo binadamu Allah Subhanahu wengine Ameumba yeye mwanaume hataki, mwanaume hataka kike. Haya. Na kike hataki yeye mwanaume hataki yeye arudi dume. Haya. Ndio kubadilisha khalqa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio Allah asema ameumba sisi dhakar wa untha, wao hawataki ingine. Haya, kijana anampiga sindano ya hormoni ya kike, analainika, atakuwa kike. Wote wanapiga vita nani? Mungu na maasi. Sisi kazi yetu ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tuchukie ile kitu, muoneshe Mungu sisi hatuko na hao watu. Na maasi ipo hata wakati za Mtume sallam Madina tukufu, watu wanafanya maasi, wengine wanazini wanakuja kwa Mtume. Mimi nakusudia kama inasambaa maasi na watu wote wanyamaza, hamna mtu kutoa nasaha, hamna mtu kurekebisha hii mambo, itakuwa hatari. Kila kitu bei inapanda, watu wanagombana, watu msikiti hawaelewani, kumbe ni kwa ajili maasi. Na Mtume sasa, ndugu zanguni, wakati anasalisha watu anamwambia istawu, anamwambia wekeni safi zenu sawa, safa anyoka kabisa. Na kama safi zenu hajanyoka, moyo yenu nyinyi itagongana, itakhtilafiana. Kumbe kunyosha safu ina faida gani? Watu watakaa pamoja. Hadithi nyingine Mtume anasema yeyote amekuja na imamu anasalisha, safu imejaa, yeye peke yake asisali, hana sala. Ni hadithi la yaqbalu salata munfaridin khalfa saf, Allah hawezi kubali sala ya mtu mmoja nyuma ya safu. Yani safu wote imejaa, uko peke yako unasali peke yako, huna mtu. Mtume akakataa. Ni hadithi sahihi, lakini hikma kukataa nini? Ndugu zako wote wameshikana katika safu, wewe peke yako hivi tu, usimkhalifu Uislamu. Baadhi ya ulama wanasema huna sala kabisa. Wengine wanasema hapana, kama mtu amejitahidi, hakuna sehemu ya kupenya kuingia safu, hamna, na kuja mbele kukaa hata kulia ya imamu hamna, yani haina sehemu ya kupita yeye, huyu asali tu sala zake sahihi. Kwa nini wanasema? Sheria imeamrisha wewe usali sala jamaa, na sala jamaa imesimama ni wajibu. Hapo amri ya Mtume kwa jamaa na amri ya Allah, warka'u ma'a raki'in, na kusali peke yako nyuma ya safu Mtume amekataza. Tufanye nini hapa? Nasema bora wewe sali nyuma ya safu, kama umekosa sehemu ya penya au kukaa, basi hii ni uwezo wako, una uwezo zaidi ya hapo, sali sala zako sahihi. Ile wanasema Mtume sema anakusudia huyu mtu ambaye ana nafasi ipo safi ile, anaweza kupenya kuingia, hafanyi, huyu hana safu. Lakini maksudi ulama, hadithi sahihi, ulama mukhtalifiana katika tafsiri ya hadithi hii. Je, sala hana kabisa au anayo? Mimi nakubali ulama wanasema kama yeye hajafanya uzembe, hajapata sehemu, sala zake sahihi. La yukallifu Allah nafsan illa wus'aha, shile uwezo wake kafanya. Lakini madhumuni hadithi nini? Usilikane wewe peke yako, Waislamu wameshikana hata ndani ya sala, hata katika jihadi. Allah anapenda Waislamu katika vita safu yao wanyoke. Inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus, ili kama matofali majengo au mipanga katika vita. Hata kama kaa sehemu hivi mmoja kakule, Mtume alikuwa anakataa kaeni pamoja. Waislamu dini moja. Zanguni hawa yangu leo umeeleweka kwa nini Allah Subhanahu katika Qur'ani anaangamiza kijiji wala haangamizi mji. Umeelewa sio? Nafikiri tufika hapa. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin wa jazakumullahu khairan. Niko swali sasa tujibu inshallah.